Sasa hapo hapo, kwa sababu tunajua kwamba wewe ndo balozi wa masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia, hivi wewe kama wewe, nini wito wako kwa wanakanda ya Ziwa, ikiwa inasemwa kwamba hili ni eneo linalotajwa, I mean, kama nilivyokuambia, of course moja kati ya maeneo ambayo yanatajwa zaidi ni pamoja na kanda ya Ziwa kama kitivo cha matendo ya ukatili wa kijinsia Tanzania. So wito wako wewe kama wewe ambaye ni balozi ni upi?
Mimi wito wangu wa kwanza ni kuambia kwamba lazima tuanze kubadilika. Dunia imebadilika.
Okay.
Tuanze kubadilika katika malezi na makuzi, na familia inajengwa ndani ya familia. Yaani serikali ya familia ikiwa imesimama vizuri, mambo mengi huwa yanakuwa yanakwenda vizuri. Na wito wangu ni kwamba tusimnyime nafasi mtoto wa kike, lakini pia tunatakiwa tuanze kuamini sisi kama jamii ya Wasukuma kwamba mwanamke ana mchango mkubwa katika kujenga familia.
Kabisa, kabisa.
Mwanamke akiwezeshwa basi atashiriki kwenye shughuli za kiuchumi
For
Kabisa.
na shughuli za kimaendeleo, na taifa letu litakuwa la watu ambao wamestaarabika.
real.
Kwa hiyo tuache zile imani za kizamani, na hata watu ambao wako pembezoni upande wa migodi migodi wanachimba, waache kuamini kwamba huwezi kupata madini bila kutumia mambo ya kishirikina. Tuanze kuamini kwamba madini ni vitu ambavyo vinaendeshwa kiteknolojia. Ukitumia mambo ya kiteknolojia, kwanza hutopata hasara, hutoenda kufanya investment kwenye sehemu ambayo hamna kabisa.
Yes. Hakuna madini.
Matokeo yake unaweza ukachimba miaka 10 kumbe kwa sababu kuleta wataalamu wa kupima na kuona kwamba je, eneo hilo madini yapo au unaenda kwa hisia.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo mimi nafikiri tuanze kubadilika kutumia teknolojia, lakini nasisitiza mila na desturi zetu tuzilinde, lakini wakati tunalinda mila na desturi zetu tuhakikishe kwamba tunashirikiana kwa maana ya jamii ya jinsia ya kike na jamii ya jinsia ya kiume zinaweza zikashirikiana kwa pamoja, huyu akileta kidogo, huyu akileta kidogo, basi familia inapata kipato kizuri na tuna uwezo wa kuendesha maisha na kujenga uchumi wetu wa familia, kata, mkoa mpaka kitaifa kwa ujumla.
Safi, safi. Safi. Rado, kwa kuwa uko kanda ya Ziwa hivi sasa, labda pengine utuambie mwamko wa jamii ya kanda ya Ziwa kupinga masuala ya ukatili, wewe unauonaje?
Kuhusu mwamko, mimi kimsingi nasema mwamko unaanza kuonekana umekuwa ni mzuri, kwa sababu kwanza Mheshimiwa Rais amekuwa namba moja kwenye taifa letu katika kuwaempower wanawake.
Okay.
Kuwaempower wanawake manake kwamba kitendo cha kuanzisha Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum tayari ameonyesha kwamba yeye alikuwa ni shabiki namba moja wa kutaka kuhakikisha jamii yetu inakuwa sawa.
Safi.
Lakini sasa hivi tumeanza kuona wanawake wanajitokeza na kuwa majasiri katika engo mbalimbali, hata kugombea nafasi za kiuongozi.
Kabisa.
For real.
Lakini ukienda katika maeneo kama Geita ambao kiukweli yalikuwa na ukatili mkubwa sana katika upande wa wanawake, sasa hivi wanawake wanaanza kuingia migodini, wanawake wanaanza kujiassociate na biashara za uchimbaji. Na zamani kulikuwa kuna precaution nyingi. Ukifika unaambiwa kwamba mwanamke akifika kipindi cha hedhi asiende kwenye madini, sijui watu, yani kulikuwa kuna scenario nyingi sana. Lakini sasa hivi tunaona kwa nguvu ambayo inatumika na sisi mabalozi tunavyofanya kazi, na Mheshimiwa Waziri wetu anavyofanya kazi, Mheshimiwa Rais anavyosisitiza, na wadau kama nyinyi, jambo ambao mnatumika vizuri kwenye kupeleka message na jumbe mbalimbali, vipindi mbalimbali vinaongelea haki mbalimbali za binadamu na mambo ya usawa wa kijinsia. Hiyo hali imeanza kuondoka taratibu. Kwa hiyo achievement kimsingi ipo, na tuna imani kwamba the way tunavyozidi kupambana basi tutaweza kuwa na wana wanaita gender equality, yani generation ambayo iko na usawa.
Kuondoka, safi. Yeah. Usawa. Usawa wa kijinsia. Yeah, safi.
Yes.
Rado, sisi tunafanya kazi ya kuhudumia vijana, na leo mimi nipo na wito tu, lakini sio wito ndii. Sasa upi wito wako kwa vijana wa kike pamoja na wanawake kwa ujumla ambao kwa namna moja ama nyingine wamekata tamaa kutokana na magumu ambao wamepitia ama ambao wanapitia, au mabinti na wanawake ambao wanachagua kazi right now? Hebu zungumza nao.
Kwanza ni kushukuru kwa swali lako zuri ambalo na imani ilikuwa ni swali la msingi sana.
Thank you. Thank you.
Niseme kitu kimoja kwenye upande wa wanawake na wasichana. There is no turning back in life. There is no turning back.
Okay.
Yani kama umeshazaliwa, umeshafikia kwenye age ya kwenda kujipambania wewe na taifa lako, hakuna cha kukurudisha nyuma.
Hakuna kurudi nyuma.
Kwa sababu cha kwanza nataka nimwambie mtoto wa kike au msichana ambaye ni dada yangu mimi, hakuna mtu bora katika maisha kama wewe binafsi.
Kabisa.
Kwa hiyo
Okay.
Okay.
asije akatokea mtu akakukatisha tamaa ama akakumisiuzi wewe kwa njia yoyote ile kwa sababu ya jinsia yako.
Okay.
Una haki zako na wewe ni mwenye thamani na ni bora, unatakiwa uongeze spirit ya kupambana kwa ajili ya kutimiza ndoto zako. Hakuna mtu atakuja kukutimizia ndoto zako.
Yeah.
Ndoto zako unatimiza wewe mwenyewe. Lakini pia niwaambie vijana ambao ndo sisi wengine ni vijana wa kiume kwamba maisha yamebadilika. Yale maisha ya kizamani kwamba utatoka hapo utaenda kwa ndugu, ukienda kwa ndugu huku ndo unaenda kukutana na changamoto.
Yeah.
Tuongeze spirit za kupambana, tuongeze spirit za kujifunza kufanya tafiti mbalimbali. Usiingie kwenye biashara ambayo hujapata experience, hujaijua vizuri in details.
Haujaitafiti vizuri.
Mm.
Lakini lazima tuongeze morali ya kupambana. Kuna vitu tukisema tuviongee kiukweli, ukichukua vijana wa Kenya na vijana wa Tanzania,
Yeah.
Mm.
vijana wa Kikenya wanaonekana wako very serious sana na utafutaji wa fedha.
Okay.
Lakini ukiangalia pia hata vijana kutoka Rwanda wako serious sana na utafutaji wa fedha, lakini hawatafuti tu fedha, wanatafuta fedha katika engo ambao wanaamini kwenye hii engo mimi nikipita lazima in one way or another naweza nikatoboa.
Kabisa kabisa. Nitoboe, yeah.